Azam anaendelea kumlamba ama anaendelea kujilambia Simba.
All in all, Simba alideserve kufungwa tena zaidi ya bao moja na Azam alideserve kushinda zaidi ya bao moja.
Hongera sana.
Asante.
Licha ya kutokushinda, licha ya kutopata matokeo, ila mmeonyesha kwamba nyie mwaka huu ama
Arsenal ubingwa upo, yaani ubingwa kwa asilimia zote, kwa 100% kwa
dakika za mwisho ndo uwaga mgonjwa anatema uji. E bana, mambo vipi? Mambo poa, ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV. Kwa majina anaitwa Joakim Zenu Mushi, ama siku hizo wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama baba zenu ama zangu ama zenu ama dash dash Mason. Kubwa zaidi napenda nikualike ama nikukaribishe kwenye kipindi chako cha Sport Recap kama ilivyo ada, kipindi ambacho kinapita kukuangazia habari zote za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Lakini kwa Tanzania najua akili, mawazo, macho yote yako Zanzibar, na tunajua jana ilikuwa ni mechi kali kati ya Simba na Azam, lakini Simba anaonyesha bado ni mteja kwa Azam, yani ni kama kakubali kulambwa, kwa maana kalambwa kwenye NBC goli 2 na jana kwenye Mapinduzi nusu fainali kalambwa goli 1. Je, shida ni nini kwa Simba? Na bila kusahau barani Ulaya tunaenda kuangalizia msimamo wa EPL, kwa maana tunajua the Gunners Arsenal chupu chupu mbele ya Liverpool. Hapa inaonekana kama Mikel Arteta mbinu zake hazijafua dafu mbele ya mwalimu Ancelotti. Je, unaiona Arsenal kuchukua ubingwa ama atajirudia yale ya misimu mitatu nyuma? Mimi sina mengi, lakini ndani ya recap kutakuwa kuna mengi na sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi mwenzangu ama huyu mnamjua, si mwingine ni Neema Kayugwa ambaye ataenda atatupitisha kwenye dondoo zote za kimichezo. Mimi sina mengi, lakini usisahau dash dash Masoni. Na je, nikuulize, unajua tofauti ya punda na pundamilia? Karibu ndani ya FGA TV, hivi vyote utavipata. Karibu sana. Wote Waswahili wanakuambia sikio la kufa halisikii dawa. Kayugwa, sikio la kufa halisikii dawa.
Halisikii dawa.
Mwanzoni watu walikuwa wanamuona kama meneja Dimitar Pantev ndo shida, kaja Steve Barker, lakini mambo ni yale yale. Jana tumeona Simba dhidi ya Azam. Azam anaendelea kumlamba ama anaendelea kujilambia Simba, kwa maana tunajua kwenye ligi ya NBC Azam aliweza kumlamba Simba goli 2, lakini Mapinduzi Cup pia Azam kaweza kumlamba Simba goli 1. Shida iko wapi ndani ya Simba? Ni wachezaji, uongozi ama ni nini?
Kiukweli kwa sasa hivi Simba tatizo ni wachezaji. Ukisema kocha Joachim Mushi, kocha hana hata mwezi ndani ya Simba bado, lakini matokeo hayaonekani kuwa ni chanya kwa upande wao. Angalia game ya jana Simba na Azam, binafsi yangu hata jana tunaongea nilimpa nafasi Azam kwenye haya mashindano kwenda kuchukua ushindi mbele ya Simba kwa sababu ya aina ya uchezaji wa Azam pamoja na passion ambao wako nayo Azam FC pamoja na benchi zima la ufundi, tunamuongelea Ibenge pamoja na wasaidizi wake. Ukija kwa upande wa Simba, Simba imekuwa ni moja ya timu kwanza, angalia timu ambazo zimekutana nazo, Fufuni na Mwembe Makumbi sio level ya Simba wala sio kiwango cha Simba kwamba kusema tunaenda kujipanga vizuri kwenda katika hatua za mbele zaidi. Wamepata matokeo, angalia hata aina ya matokeo ambao wameyapata Simba, goli moja mechi ya kwanza na Mwembe Makumbi, anakuja na Fufuni anasawazisha goli, anapata na bao la ushindi 2-1. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo binafsi yangu kwenye hatua ya Mapinduzi Cup kwa msimu huu sijaiona ile Simba ambayo nilikuwa nahitaji kuiona. Angalia game ya jana wameenda kukutana na Azam. Mara ya mwisho, game ya mwisho ya ligi kuu Simba amepoteza mbele ya Azam FC bao 2-0. Kwa tayari hapo unaona Simba na Azam ni moja ya mechi ambazo zinakuwa ngumu, lakini ukiangalia kwa misimu ya hivi karibuni Azam wameonekana kuwa bora sana mbele ya Simba. Game ya jana, aina ya uchezaji, umeona jinsi ambavyo walikuwa wanawaheshimu Simba jana Azam, lakini pia umeona jinsi ambavyo Simba walikuwa wanacheza, lakini huoni jitihada za mchezaji mmoja mmoja kuanzia eneo la goalkeeper. Kwanza jana hakuwa na ule ubora, lakini tunakuja kuanzia eneo la walinzi, tukimtoa Rushine De Reuck tukiwa na Chamu, hakuna mwingine ambaye mimi niliona alifanya matendo kwa usahihi.
Umemtaja The Rock ambaye alicheza partner na Chamou Karaboue. Watu ambao walikuwa wanamkosa Simba ama wachezaji ambao walikuwa wanakosa Simba ni wachezaji baadhi tu. Hapa naweza kumzungumzia Shomari Kapombe, lakini ukitaka kuangalia kwenye eneo la beki wa kushoto alikuwepo Anthony Mligo. Simba waliingia na kikosi chao takriban wachezaji wale wale, wakina Jonathan Sowah, wakina Mohamed Bajaber, lakini Azam walikuwa na wachezaji ambao wengi ni wadogo, wakina Zidane Sereri tumewaona, wakina Lameck Lawi tumewaona. Ibenge alimweza wapi Steve Barker?
Kiuhalisia jana Ibenge alikuwa na vitu vingi vya surprise. Kwanza ukiangalia wachezaji 11 ambao wameingia, ukiangalia kama wachezaji takriban 7 walikuwa ni vijana, kwa maana wengine wametoka timu ya vijana, wanawapandisha, wanawaangalia ili kama wanaweza kuwapandisha ukiangalia. Lakini ukiangalia hata wale walioingia, tukianzia kwenye eneo la kiungo mkabaji, tuna Himid Mao.
Mkami Akaminko.
Umeona jinsi vitu alivyokuwa anavifanya licha ya kuwa na umri mkubwa, lakini kwa siku ya jana alifanya kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Himid Mao kilikuwa ni bora zaidi na kilikuwa kinapendeza kwa sababu alikuwa anaziba ile mianya ya Mpanzu pamoja na Ahoua kutengeneza nafasi za Soa kwenda kufunga, lakini pia alikuwa anazima sana washambuliaji ama viungo wa Simba washambuliaji kwenda kufanya mashambulizi kwenye eneo lao. All in all, Simba alideserve kufungwa tena zaidi ya bao moja na Azam alideserve kushinda zaidi ya bao moja, matumizi tu ya nafasi.
Okay, kuna nusu fainali nyingine tamu, kwa maana hawa ni kama watu wanahusisha mtu na mjomba wake, yani mtoto wa baba mdogo na mtoto wa, yani hapa nazungumzia Yanga na Singida Black Star. Leo ni mechi ya aina gani ambayo tunajua Singida wana timu nzuri, Yanga pia wana timu nzuri. Unaionaje mechi ya leo?
Kwa upande wa Yanga pamoja na Singida Black Stars ni mechi ngumu, lakini kitakwimu Yanga yupo juu ya Singida kwa maana kimatokeo, lakini kwa vikosi wote wako sawa, level sawa. Singida Black Stars wameboresha vikosi vyao, lakini ukiangalia kwa Yanga pia wameendelea kuboresha, na Yanga wameendelea kuchukua maingizo mapya kwenye kikosi vya kwenye Mapinduzi. Mimi natumaini utakuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo mgumu ambao unamkutanisha Pedro, kocha mpya wa Yanga, lakini huku tunamuona kocha ambaye David Ouma ambaye amekabidhiwa mikoba baada ya Gamondi kupewa majukumu mengine.
David Ouma.
Kwa natumaini ni mchezo utakuwa mgumu wa kiushindani.
Muda sio rafiki Kayugwa. Ungekuwa wale watu wa kuwekeza, leo unaondoka na nani ambaye atamfuata Azam finali?
Mechi ya leo ni ngumu kuieleza nani atamfuata kutokana na vikosi vyote viwili vimeonyesha performance bora.
Naam.
Jana ilikuwa ni rahisi kwa sababu Simba hakuwa na kiwango kizuri.
Naam. Lakini Singida kuna wachezaji wa Singida wametoka wako upande wa pili na wanauwasha moto.
Ila sawa, lakini binafsi yangu leo mimi nitaenda na Yanga kwa 60%, lakini 40 nampa Singida Black Stars kwa sababu naye bado ana watu.
Lakini kwenye kumbukumbu mechi iliyopita ya fainali ya CRDB Yanga aliweza kumfunga Singida na Singida alikuwa na timu nzuri.
Ndio maana nimempa 60, huyu nimempa 40.
Au sio? Hapa tunaenda zetu kule mbali sana. Kwanza hongera.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Licha ya kutokushinda, licha ya kutopata matokeo, ila mmeonyesha kwamba nyie mwaka huu ama msimu huu The Gunners mmepania. Hebu muonyeshe mtazamaji wetu FGA TV aone kwamba The Gunners.
Hii hapa.
Mtazamaji wetu FGA TV, Kayugwa ni mchambuzi lakini tushajua kumbe mapenzi yake ama timu yake pendwa ni ipi. Kayugwa, shida iko wapi kwa The Gunners? Kwa maana dakika za mwisho ndo uwaga mgonjwa anatema uji. Watu wengi walikuwa wanategemea jana Arsenal anaweza akapata point na kuongeza gap la alama kufika alama 9 yeye na Manchester City, lakini imekuwa sivyo ndivyo. Shida iko wapi kwa Mikel Arteta?
Mi ninachoona kwa upande wa Mikel Arteta ni moja ya walimu ambao kwanza tujue Ancelotti pamoja na Mikel Arteta ni watu ambao kama wanajuana, kwa sababu ukiwaangalia wote wametoka kwenye mwamvuli wa Pep Guardiola.
Sure.
Ukizungumzia moja ya mechi ngumu ambazo kwanza tukirejelea mechi ya ambao I mean Liverpool alikuwa nyumbani, angalia ile game walivyokuwa wameimudu, wameikamata na alishinda bao moja.
Yeah. Na alishinda. Yeah. Szoboszlai.
Lakini pia tukirudi kwenye takwimu kwa mechi tano, kwa sababu ya jana tulizungumzia mechi tano za mwisho, mimi Arsenal hana matokeo mazuri mbele ya Liverpool.
Naam. Ya Liverpool, sahihi.
Mechi mbili kashinda Liverpool kabla ya jana kudraw. Amesali, na maana hii sare inakuwa ya tatu katika mechi sita ambazo wamekutana nao.
Wamekutana, sahihi.
Mechi sita amepata ushindi mmoja Arsenal. Kwa hiyo mimi ninachoona kwa upande wa Arsenal jana sio kwamba alicheza vibaya. Ukiangalia kwenye makaratasi ni kama walienda na tuseme mabeki wanne, lakini kwenye upichi pale ulikuwa unaona kipindi Arsenal wanashambuliwa kuna watu kama sita wanakuwa wako nyuma ya mpira. Kwa hiyo wanazuia kwa sababu walikuwa wanajua ni nani ambaye tunacheza naye. Sio kwamba tunacheza labda sijui na Sunderland, sio kwamba Sunderland wabaya, natolea tu mfano, sio kwamba sijui tunacheza na Fulham, lakini ukiangalia ni moja ya timu ambayo bado inahitaji kujirudisha kwenye kupigania ubingwa wake. Tukirejelea, angalia hata jana timu zote mbili, pindi ambapo itapoteza mpira Arsenal wote wanakuwa wako sharp Kurudi nyuma kulinda, lakini ukiangalia pia na Liverpool pia nao walikuwa wanafanya the same kama ambavyo walikuwa wanafanya Arsenal. Labda tushambulie kwa wakati tukipata mpira na tukazuie tukiwa tumepoteza mpira, kwa sababu mimi niliamini Arsenal watafunguka.
Kitu kingine, mimi kwa kikosi cha Liverpool nilikuwa naamini moja kwa moja Arsenal wanaenda kupata ushindi. Kwa maana gani? Tunajua kuna baadhi ya wachezaji ambao wako kwenye safu ya ushambuliaji wa Liverpool hawapo hapa, wakiongozwa na King Mohamed Salah, Alexander Isak najua ni majeruhi, Hugo Ekitike na tunajua ni majeruhi. Arsenal yani Kayugwa anashindwa kuelewa Arsenal wamekutana na Liverpool hii ambayo inachechema chechema takriban mechi mbili tatu haijapata matokeo mazuri. Arsenal wanafeli wapi? Je, tunaweza tukachukua kweli ubingwa the Gunners?
Arsenal ubingwa upo, yani ubingwa upo asilimia zote, kwa 100%, kwa sababu mimi ninachoona jana sio kwamba amecheza vibaya, nadhani ni ufundi. Ukizungumzia Liverpool sio kwamba ni mchekea mchekea, lakini haichezi vizuri. Jana walijua tunaenda kukutana na timu ya aina gani, ndio maana waliwakazia vile. Umeona kwenye boksi tu pale Arsenal wakiwa wanaenda kushambulia, unakuta wachezaji si chini wachezaji wanne wa Liverpool wapo ndani ya boksi. Hapo hapo wakati huo Arsenal akilini mwake ashambulie na alinde. Kwa hiyo ana vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata ile idadi ya watu kwenda mbele ilikuwa ni ndogo kutokana na ile ukizingatia au ukipishanisha na wachezaji wa Liverpool ambao walikuwa wanazuia mashambulizi. Kwa hiyo kwa siku ya jana wote walikuwa walipimana ubavu kwa namna moja, lakini yote kwa yote pointi moja sio mbaya, japokuwa ni tulikuwa tunahitaji zaidi pointi 3.
Mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye hukufuatilia matokeo ya jana, Arsenal dhidi ya Liverpool, mchezo uliisha suruhu, yani bila kufungana na bila bila. Na kwenye msimamo kutaka kuangalia top 5, Arsenal bado anaendelea kuongoza ligi akiwa na alama 49 akifuatiwa na Manchester City ambaye ana alama 43, Aston Villa naye ana alama 43, lakini bila kusahau Brentford. Hawa ni kama wanatishia na wenyewe. Yaani kila msimu Kayugwa kwenye EPL kuna timu ambayo inakuja inakaa pale kwenye top 5, yani pasipo watu kujua. Msimu uliopita tuliona wale nani achana Aston Villa, not nani yeah, Nottingham Forest waliingia wakatikisa kabisa hadi kwenda kuchukua ubingwa.
Aston Nottingham Forest.
Sijui unanielewa, lakini safari hii tunaona Brentford wameingia pale. Lakini mimi msimu huu Arsenal bado mimi siwapi imani. Yaani siamini, kwa maana najua Arsenal ni wazee wa mauzi, wanaweza kuwa na timu nzuri, wanaweza kuwa na kila kitu kizuri, lakini mwisho wa siku wanakuja kuwapa kero mashabiki wao. Hivi ndivyo tunavyohitimisha kipindi chako cha Sport Recap. Nilikuwa ni mimi Joakim Zen Moshi pamoja na Neema Kayugwa. Kayugwa, kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje wadau wetu wa Sport Recap?
Natumia jina la Neema Kayugwa _9, utanipata pale Instagram peke yake.
Instagram peke yake, lakini na mimi utanipata kwa jina la Joakim Moshi, Instagram Joakim Moshi, TikTok Joakim Moshi, WhatsApp Joakim Moshi, Facebook Joakim Moshi X, mitandao yote nipo. Tukutane, tushare, tupige story kuhusu sport tu. Je, Arsenal wanachukua ubingwa? Sijui, mimi sijui, lakini kubwa zaidi ni hivi, nini maana tofauti ya punda na punda milia? Na nyuma ya kamera anayenifanya ama anayetufanya tunang'aa tunaonekana vizuri si mwingine ni Apostle Master ama Sato Hiroshi. Sijui unanielewa? Ni hayo tu. Bye bye.